Chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimetishia kuelekea mahakamani kushtaki tume ya kuajiri walimu TSC kwa madai ya utepetevu katika mchakato wa kupandisha vyeo walimu humu nchini. KUPPET imelaumu tume hiyo kwa kukosa kutekeleza wajibu wake hata baada ya kuongezewa zaidi ya shilingi bilioni 1 na kamati ya elimu bungeni.
Baadhi ya walimu wa shule za sekondari wameitaka idara husika kuchunguza mbinu anazotumia mwajiri wao TSC kupandisha cheo. Hii ni baada ya wengi wao ambao wamekuwa katika gredi moja kwa zaidi ya miaka 10 kukosa kwenye orodha ya kupandishwa cheo iliyochapishwa wiki iliyopita na tume hiyo. Evans Atitwa, mwalimu katika shule ya upili ya wasichana ya Nakuru, ni mmoja wa walimu ambao walitarajia kupandishwa cheo na TSC mwaka huu, lakini kwa mara nyingine tena, pamoja na wengine wengi hawakufanikiwa.
Being an equal opportunity employer, 2% goes to people living with disability. I am living with disability and I was expecting, not just based on disability.
I have worked for more than 27 years, but only promoted twice. It is a shame. And whatever process is used is actually a sham.
Chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET vimeitaka TSC kutekeleza mkataba wa makubaliano wa mwaka wa 2016 kwa kikamilifu, la sivyo waelekee mahakamani.
Deputy principal wa shule moja ya Kuresoi ambao ameact miaka 8 na hajapata promotion. Before akuja Kuresoi alikuwa ameact miaka 4 kama deputy principal upande wa Kilifi. Tutaeleza aje huo mwalimu ambaye ako Nakuru Municipality ambaye amestagnate wakati ya 2017 aliweza kupata masters na PhD na akapresent kwa ile interview ya 2019 na hakupata hiyo job group.
The Teacher Service Commission has failed the teachers of this country. They have failed to execute their mandate, which stipulates that they are the ones to register, employ and deploy and promote, and also to discipline. They seem to perfect the art of discipline than promotion.
Kulingana na walimu hao, TSC imekataa kupandisha cheo walimu kila mwaka jinsi inavyotakikana kisheria hata baada ya kuongezwa fedha na bunge.
You teach a student in class, a student goes to university, comes back to the teaching profession, and then the same student is promoted while you are left in the same job group.
I was so disheartened. I mean, I'm sad. As we speak, it is so disheartening. I'm feeling bad.
We are going to review the list of those people who have stagnated and post it back to them and ask for explanation. In an event that we don't get this explanation, then we just head to court to compel them to justify, to account for the money which has been there for teachers for promotion.
Walimu wengi wametoa malalamishi yao katika mitandao ya kijamii kwa kile walikitaja kama ubaguzi na kutowajibika kwa tume hiyo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.